Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Na huku mbele simama upande.
Naomba sana kwamba sasa tumepata barabara, barabara nzuri, barabara yenye viwango. Sasa tujiepushe na kujenga karibu mno na barabara, tuache wazi lile eneo tunaloliita hifadhi ya barabara, kwa sababu mtakuja kuhitaji maji, mtahitaji umeme, mtahitaji internet, mtahitaji mambo kadha wa kadha. Lazima tupate njia ya kupitisha mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waase wale ambao wanajenga karibu sana na barabara wafuate sheria, waache zile mita zinazotakiwa ili tusipate tabu ya kufidia. Wakati mwingine fidia zinakuwa kubwa kuliko ujenzi wa barabara, ndio maana wakati mwingine inashindikana. Kwa hivyo ningeomba hili sote, liwe jukumu letu kuhimizana kwamba watu wasijenge karibu na barabara, waache hifadhi ya barabara ikiwa wazi kwa ajili ya huduma nyingine za kijamii. Pongezi maalum kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanaoifanya. Ndugu zangu, kama kuna sekta ambayo serikali ya awamu ya 8 imefanya vizuri sana ni sekta ya ujenzi. Nchi yetu imejengwa kila upande, mijini na vijijini. Madaraja ambayo yalikuwa hayajaguswa kwa miaka mingi sasa yanajengwa. Barabara kama hizi ambazo miaka 30 40 zilikuwa hazijajengwa sasa zinajengwa. Na washukuru kwa dhati Wizara ya Ujenzi na watendaji wote kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Ilikuwa ni dhiki kubwa sana mheshimiwa, barabara hii. Pamoja na kwamba barabara hii inapita katika maeneo muhimu sana ya kilimo, uzalishaji katika kilimo ndio eneo hili, ardhi yenye rutuba, kila aina ya mazao yanazaliwa hapa au yanazalishwa hapa, lakini barabara ilikuwa mbovu mno. Lakini mheshimiwa, wananchi hawa walikosa subra, kwa sababu hii barabara ilikuwemo kwenye ilani kipindi na kipindi. Aliyosema ni kweli kabisa.
Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, dira ya maendeleo, mpango wa taifa wa maendeleo, sera ya taifa ya usafiri pamoja na mpango mkuu wa usafiri. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ilifunga mkataba wa ujenzi wa barabara hii na mkandarasi wa CCCC kwa ujenzi wa barabara zenye kilomita 277.7 tarehe 17 mwezi wa 6 2023 kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 308,634,767.73.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.